Leo Baba, tunasimamisha toba yako na tunaimwaga damu ya msamaha kila mahali, kuondoa huzuni, kuondoa masikitiko, kuondoa nafsi kuinama, kuondoa kuugua, kuondoa kushiriki baraza la wenye mizaha, kuondoa uongo na uzushi ambao umezidi kila mahali, kuondoa faraka, kuondoa takataka zote ambazo zimekausha fedha. Baba, tunaondoa baraza la wenye mizaha, tunaondoa huzuni, tunaondoa uongo, tunaondoa uzushi na ufarakanishi ambao ulikuwa umekithiri. Baba, tunaondoa takataka hizo kwa damu ya msamaha. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa sasa fedha haitazuiliwa, tunaileta mahali hapa haraka kwa damu yako. Imekuwa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa ni lango la thamani moja halisi ya kwako wewe mwenyewe, kwa kila mmoja ambaye amekubali kufuatana na wewe. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya toba yako ambaye tayari umesimama. Asante kwa ajili ya damu ya msamaha ambayo iko kila mahali, inaonekana kila mahali kwa damu yako. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ni saa ya kupokea fedha na dhahabu kutoka kwako. Asubuhi ya leo tunavaa ile damu ya msamaha, tunaenda sasa mahali pale ambapo Farao yuko analoga, tunamnyang'anya fedha na dhahabu ambayo ni mali yako na ni mali yetu sisi uzao wako. Asubuhi ya leo tunarejesha fedha ndani ya mfuko wa kila takatifu, ndani ya akaunti ya kila takatifu. Lango la thamani moja halisi ni sisi ambao tunatakiwa tuwe na fedha kununua kila hitaji ambalo tunalo. Asubuhi ya leo tunakataa shida ambazo zinatokana na school fees, tunakataa kuishiwa pango la nyumba, tunakataa kuishiwa karamu, tunakataa kuishiwa mahitaji ya aina mbalimbali. Asubuhi ya leo tunakataa ukame na jangwa ndani ya mifuko. Asubuhi ya leo tunakataa vilio na maombolezo ambavyo vinatokana na kufilisika na kuishiwa. Asubuhi ya leo tunakataa kufanya kazi bila kulipwa. Asubuhi ya leo tunakataa kupungukiwa. Asubuhi ya leo tunaenda kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, wote ambao waliiba fedha ndani ya kanisa lazima warejeshe. Sasa hivi walioiba fedha ndani ya taifa lazima warejeshe. Wote ambao walichota fedha kwa manufaa yao lazima wazirejeshe sasa hivi kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunaenda kila mahali sasa hivi, fedha ya Mungu Baba, fedha ya kila takatifu lazima irejee mahali hapa ndani ya akaunti ya kila takatifu kwa damu ya Mungu mwenyewe. Kizuizi cha aina yoyote ambacho kilikuwa kimesimama mbele ya fedha isiingie kwangu na kiondoa kwa damu ya Mungu. Imekuwa hiyo. Nataka kumwambia Mungu asante kwa kuwa hakuna anayezuia, lazima upokee. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Hakuna anayezuia, lazima fedha hiyo ije kwa damu yako. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa mambo makubwa ambayo unaendelea kuyaashiria. Baba nakubariki, Baba nakutukuza, Baba nakuhimidi. Ni Mungu wa ajabu, unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia Mungu mwaminifu unayestahili kuabudiwa na nakushangilia, maana haya yote umeachilia kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa hiyo. Yes. Shika neno la makubwa ya kutisha. Fedha leo lazima upokee, lazima upokee kwa damu. Hiyo hakuna anayezuia Bwana. Sasa nataka kila mmoja apokee hatima mpya, ile hatima ya Isaya 33:6. Hatima mpya ya Isaya, hatima mpya ya Isaya 33:6. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara. Nataka upokee hatima.
Ya maisha yako yote kuwa nini? Imara. Haya, na wokovu tele, yani upokee hatima iliyojaa nini? Wokovu tele. Uone kabisa maisha yako yamezungukwa na nini? Na wokovu tele. Uone kila kinachoitwa kwa jina lako kimezungukwa na wokovu tele. Haya, na hekima na maarifa. Maanake hivi vitu vilikuwa duniani. Hata protocol tu ya kuishi unakuta iko wapi? Duniani. Sasa nataka tupokee hatima mpya baada ya kiti cha agano jipya. Maana kiti ulichokalia ni cha agano jipya. Hata hatima yako sasa iwe mpya. Ngoja nikuonyeshe mfano wa kwangu mimi mwenyewe. Niliwahi kuitwa Nathaniel. Nathaniel aliandika vitabu vya Injili ya kizazi cha ngapi? Cha tatu. Sasa lazima hiyo hatima iondoke. Sawa eh? Aliandika na vitabu vya uchumi. Lazima hiyo hatima ifanyeje? Iondoke. Sawa jamani eh? Haya. Na shauli, alikuwa na shauri vizuri kweli kweli. Akikushauri yani lazima ufanikiwe. Hiyo hatima lazima niachane nayo. Eh? Maana mpaka sasa kuna ambao wanaitumia rohoni ipo. Kwa sababu kiti cha urithi kilikuwa bado kipo. Unanipata mpaka hapo? Haya, kuna hatima ya kuhani kiongozi. Hiyo ipo mahali wanaotaka kuongoza wengine wanaenda hapo rohoni. Sasa hiyo hatima lazima ifanyeje? Iondoke. Na kuonyesha mfano. Haya, kulikuwepo na hatima ya miaka 1000. Huyu alikuwa anatubu kwa ajili ya kila mmoja, mpaka aliyejichafua alisimama kwa ajili yake. Eh? Hiyo hatima sasa ya kubeba waovu sasa hivi haipo. Lazima ifanyeje? Iondoke kabisa. Kwa sababu rohoni, kwa sababu ya kiti cha urithi ilikuwa bado ipo, lazima iondoke. Haya, kulikuwepo na hatima ya mzeituni wa pili, mirija 7. Kuna ambao bado wanakwenda rohoni na kusema mzeituni wa pili baba yetu, ile mirija 7 vipi? Sasa hiyo lazima ifanyeje? Iondoke. Haya, kuna wakili wa Mungu akisimama madhabahu, akisimama wapi kule mahakamani, lazima ushinde. Hiyo hatima lazima ifanyeje? Iondoke. Sijui unanipata mpaka hapo. Na wewe unazo. Na wewe unazo. Sasa kila mmoja apokee nini? Hatima mpya. Eh? Uko tayari sasa? Napokea hatima ya wapi? Isaya 33. Na kuna waliokuwa wanazitumia. Unanielewa? Nikisinzia tu kidogo, kuna ambao huwa naona wanakuja wananishika mikono hivi. Tuombe wote. Ndio nakuja kugundua zile hatima za zamani bado zipo. Kwa hiyo na wewe unazo. Mbona kama mnanishangaa? Ni wakati wa kupokea hatima ya kiti cha agano jipya, ili leo Mungu akupe nini? Thamani yake. Eh? Alafu hatima hizo zina thamani, zina mamlaka na zina nguvu. Sasa hivyo vyote uruhusu Mungu avianue, avipeleke kwenye hifadhi yake yeye, ubakie na hii mpya aliyokuja nayo kwa ajili yako wewe. Haya, sasa hizo kwa kuwa nasimama mbele yako, tunazianua kwa pamoja. Sawa eh? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo kwa damu yako tunalibariki jina lako kwa ajili ya hatima mpya ya kiti cha agano jipya ambacho kila mmoja aliyekubali kufuatana na wewe unampa asubuhi ya leo. Leo hii tunaanua sasa hatima ya roho ya Nathaniel na moyo wake na nafsi yake, tunakupa wewe Mungu Baba, upeleke mahali ambapo unapajua wewe, hata hatima na moyo na roho na nafsi ya Lusumo Nani? Cha Mungu Baba. Kicho, fear of God kwa Kiingereza. Yeremia 32:40 mpaka 42. Yeremia 32:40 mpaka 42. Usimame hapo, pokee kicho cha Mungu na tukipeleke katika sekta mbalimbali kulingana na lango la leo la thamani ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema. Mungu amekusudia kukutendea nini? Mema. Nami nitatia kicho changu. Kwa Kiingereza wanasema I'll put my fear in them. Kicho changu mioyoni mwao ili wasiniache. Mungu anataka usimwache tena. Naam, nitafurahi juu yao niwatendee mema. Kwa hiyo Mungu anataka afurahi akutendee yaliyo mema peke yake. Nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Maana Bwana asema hivi, kama nilivyowaletea mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidia. Kwa hiyo basi, Mungu aliwahi kuruhusu mabaya yakupate, hayuko tayari kuona hayo yanakupata. Haleluya. Mungu aliwahi kuruhusu ugue, sasa hivi hataruhusu ugue tena. Mungu aliwahi kuruhusu tukanwe, hataruhusu tukanwe tena, maana umekalia kiti cha agano jipya. Sasa basi, uruhusu aweke kicho chake ndani yako. Ni hivi jamani, ngoja niwaambie. Mimi niliposema Mungu amebadilisha mtizamo, wengi hawakuamini kwa sababu wanaona ufukara ulikuwa umezidi, wanaona pia taifa hili Mungu hawezi akashukia hapa. Kwa kweli wengi hawakuamini, waliona kama ni utani fulani. Labda sasa hivi ndio kidogo wanaanza kufanyaje, kusikiliza, lakini kwa kweli wengi, 99% hawakufanyaje, hawakuamini. Unajua kwa nini hawakuamini? Wanajua kitabu kinasema Mungu anakaa wapi, na hapa chini ni mahali pa kuweka nini, miguu yake. Basi wao wamekalili andiko basi. Kwa hiyo lakini pia wakajua mahali anapoweza akashukia labda ni wale ambao wamekuwa wakifinance sana Injili, sio mahali kama hapa. Lakini hawakujua kwamba Mungu anainua vinyonge aibishe wenye nguvu. Sawa eh? Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 1:20 na ngapi? Na 6. Wakorinto wa kwanza 1:26. Mungu huinua vinyonge kuaibisha wenye nguvu. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa unaonekana mnyonge, amesha kuinua kabisa, unaonekana mwenye nguvu kabisa. Kwa hiyo hata Mungu alipoondoa uzao wa Ibrahimu akaleta uzao wa Mungu Baba, bado walikuwa hawajaamini. Waliona kama ni utani, lakini imeshatokea. Imeshafanyaje? Imeshatokea. Kuna uzao wa nini? Wa Mungu Baba. Hata alipotusamehe bure, wengi hawakuamini, waliona kama ni utani. Maana hata Bwana Yesu alimwambia hivi, nani huyo anayetamka nini? Msamaha. Haya, hata alipoleta agano jipya, wengi waliona ni utani fulani, maana walijua agano jipya lipo tangu kizazi cha tatu. Kumbe lile sio agano jipya,